Tukiwa taarifa kwamba timu ya taifa ya soka Harambee Stars imefanya mazoezi yake ya kwanza nchini Misri walikotua baada ya kuwa na kambi ya takriban siku 19 nchini Ufaransa. Timu hiyo ambayo inaongozwa na Sebastien Migne imekita kambi, imefanya mazoezi Ufaransa na amekuwa na michuano miwili ya kirafiki dhidi ya Madagascar na DRC, na anasema kwamba katu hawajaenda Misri kusindikiza wengine, bali wapo hapo kuhakikisha kwamba wamefanya ama wametoka kule na matokeo ya kuridhisha.
No, the main problem was the accommodation, because when we visited the hotel at this time, Wi-Fi, internet was there, sport channel also, and now we have nothing. And when you have a player with only one training session by day, they need sport channel to follow the tournament, English channel, and of course, with the new generation, if you don't have Wi-Fi, the day are very long. All the details are important. We have a strong team as opponent in the next day, and we need to try to be perfect and to optimize all the conditions around the team. They are allowed to be completely crazy, but me, I'm more realistic. Even we show some good things. We have beaten Madagascar. We draw against DR Congo, and honestly, we had the possibility to win.
Of course ni ukweli Kenya na Tanzania sisi wametuona kama underdog, but hiyo ni football. Hiyo ni football na nafikiria sahii ball imechange na team mob zime prove that ball imechange. So Tanzania wame make to AFCON, si pia tume make after a very long time. Hata kuwa tu pushovers cause ati si ni ma underdog, so we stay like that. We respect the opponent, but haitakuwa rahisi.
Ni Waarabu waona vimbwanga vya manakashanza vimbwanga. Kwa nini? Kwa sababu kocha huyo Sebastien Migne kauli yake anasema kwamba hakuna wifi, hakuna TV kwa vyumba vyao, lakini ni mambo ambayo timu hizi za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati wamezoea, manake dimba hili linaandaliwa wapi? Uarabuni, Misri, mambo ya kawaida. Kwa hivyo kisaikolojia, soka ni uwanjani wala sio vyumbani. Kwa hivyo wifi, mambo madogo. Tuendelee mbele ambapo najiunga na mwanahabari mwenzangu Moses Wahisi ambaye amekita kambi Misri, jiji nafikiri ni la Cairo. Moses Wahisi, umetangamana nao, umeingia vyumbani, wifi ipo ama haipo? Wapenzi wa timu ya taifa Harambee Stars watarajia nini kutoka kwa timu hii yao ya taifa, huku kisalia masaa ya kuhesabu kabla ya kitumbwitumbi hiki kung'oa nanga? Moses Wahisi.
Naam, Hassan, niko katika uwanja wa Cairo. Hapa watu wengi sana wanajua kama uwanja wa kimataifa wa Cairo, na hapa ndipo mechi ya kwanza dimba la Afrika mwaka 2019 itapata kugaragazwa. Kumbuka mechi ile itakuwa ni kati ya Misri wakijitosa ugani dhidi ya vijana wa Zimbabwe. Mbivu na mbichi itapata kujulikana, kwani watu wengi sana wanasema kuwa huenda Misri ikamtoa mwanamali huu wakati huu. Lakini hivi sasa wacha nikuonyeshe ni yapi yanajiri katika ukumbi huu. Ingali maandalizi yanapata kuendelea nje mwa uwanja. Ndani ya uwanja hali iko shwari kabisa, na watu wanasema kuwa wanangojea kwa udi na uvumba waone vile mechi zitakapo sakatwa. Lakini tukitembea na kuangalia angalia yale ambayo yanafanyika katika ukumbi huu, hii ni nje ya uwanja haswa, ni maandalizi kwa sasa, na maandalizi haya yote ni kuona kwamba pale ambapo kipute kitakapoanza kila kitu itakuwa katika hali ambayo imekubalika. Kumbuka maafisa wa usalama wanashikashika doria hivi sasa, wengi wao wamepata kutoka katika ukumbi huu, lakini yote wanajaribu kujipanga na kuona vile mambo yatakavyokuwa. Watu wengi sana na wadadisi wa soka, wadadisi wa mambo ya siasa katika taifa la Misri wanasema kuwa huenda kukakuwa na maandamano siku ya Ijumaa na huenda kukakuwa na maandamano siku ya Jumamosi. Kwa hivyo tunapata kusubiri tuone ni yepi haswa yatapata kujiri na yatapata kufanyika pale ambapo mechi hizi zitapata kuanza. Kwa hivyo Hassan, hivi ndivyo hali ambavyo iko katika nje ya uwanja. Hii ni ukumbi wa uwanja wa Cairo, na hapa ndipo mechi ya kwanza itapata kuchezwa nje Hivi sasa tuko nje, lakini mechi yenyewe itapata kusakatwa ndani ya uwanja. Kumbuka kikosi cha Harambee Stars wanazidi kunoa makali yao. Hivi sasa wanapumzika, lakini wanasema kuwa wanajiandaa kwa vyovyote vile wawe tayari katika mechi ya ufunguzi. Mechi ya ufunguzi ya Harambee Stars wanapata kucheza dhidi ya Algeria, mechi ya umuhimu sana kwa mkufunzi Sebastian Migne, lakini hivyo ndio hali ambavyo iko. Tutasubiri tu tupate kujua ni nini haswa itapata kujiri na ni yepi yatafanyika pale ambapo dimba la bara Afrika mwaka 2019 litakapong'oa nanga. Hassan.
Naam, asante sana MW. Ni Moses Wahisi ambaye tayari ashakuwa mwepepa kama Mwarabu bwana.
Amekuwa Mwarabu, ukiangalia lile jua na joto shampiga mpaka angalia utadhani kwamba ni Ahmed Bahaji.
Mtuacha kabisa. Na kitoka hapo alikuwa Senegal.
Alikuwa kauleni. Alikuwa
Na kwa haraka haraka tumemsikia Moses Wahisi akipata taswira jinsi mambo yalivyo kule Misri.
Naam. Naam.
Ako jiji la Cairo hapo.
Ni Cairo.
Cairo, eneo la Giza.
Mechi ya kwanza itakuwa Cairo, Misri, naam.
Cairo. Kisha tumsikia Sebastian Migne, hakuna wifi, hakuna TV kwa taswira mambo yakoje?
Naam.
Wewe kama kisaikolojia Harambee Stars tayari kuchuana na Algeria ama ni mind games kidogo?
Lakini ushasema kwamba Mwarabu ni Mwarabu. Ukiangalia Gor Mahia, ukienda pale Tusker, ukienda pale zama zile Leopards, ukienda pale timu za Afrika hata Azam, Yanga, yani makaribisho si mazuri. Kwa hivyo ni wao waangalie kwamba mkwenda kucheza mambo ya wifi popote wataumizwa.
Hata huenda kusiwe na maji, kesho maji yaweza fungwa.
Kwa hivyo Mwarabu ni Mwarabu, na unavyosema kwamba utakuta hali ya anga si nzuri, wanaharibu kila kitu angalau kuwapa upinzani wa kabla mwingie uwanjani. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida kama ni Waarabuni.
Jeff, kisaikolojia wewe ungekuwa Sebastian Migne, ungekuwa waeleza nini wachezaji wako?
Sasa hivi
Unajua mtu kama Victor Wanyama hajazoea mambo kama haya bwana.
ukiangalia mambo kama haya yanatokea, wakati mwingi yanatokea, si mara ya kwanza itakuwa inatokea. Kwanza Misri wanafaa kutahadhari kwa sasa zaidi, maanake walikuwa hawakufaa kuandaa kipute hichi, kwa kufaa kuandaliwa Cameroon, lakini wanavyomwomba Mungu wao ikawa ni zamu yao.
Naam. Cameroon, naam.
Lakini wanafaa kutahadhari zaidi, hakikisha kwamba wanafanya mambo mazuri, lakini kisaikolojia wataadhirika kidogo. Lakini vijana wetu Harambee Stars na kocha Sebastian Migne ajue kwamba hii ni nafasi yake ya kutamba, si kuangalia vitu vidogo vidogo ambavyo vitaweza kuzubaisha angalau ushinde kufanya ulilokwenda kufanya. Kwa hivyo lazima
Side shows zile side shows tu, au sio?
wapuuzilie mbali hayo, ndio tuangalie vile tunavyoshughulikia Mwarabu Algeria. Mechi ya kwanza tumpige mabao matatu kwa bila jibu.